Ndugu zangu, maadhimisho haya ya miaka 43 ya Umoja wa Posta Afrika kama ilivyoelezwa hapo mwanzo huadhimishwa tarehe 18 Januari kila mwaka na kutoa fursa kwa wadau wa sekta ya posta kubadilishana salamu na kutakiana heri ya mwaka mpya. Ndugu wageni waalikwa na wadau wa sekta hii, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, nichukue nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa Umoja wa Posta Afrika kwa kuadhimisha miaka 43 toka ilipoasisiwa. Maadhimisho haya yanakuja katika kipindi ambacho dunia tunayoishi ni ya mapinduzi ya kidigitali, ambapo sekta ya posta nayo imezidi kupanua wigo wa huduma zake ili kuwa moja ya sekta tegemezi katika kukuza uchumi. Kama ilivyosemwa, kauli mbiu ya mwaka huu inadhihirisha hilo, ambayo kauli mbiu hiyo inasema posta, mhamasishaji mahiri wa biashara mtandao ya kuvuka mipaka katika nchi za bara la Afrika. Lakini kwa Tanzania, posta sio tu mhamasishaji wa biashara mtandao, bali wote tunaiona posta inakoenda kuwa Posta ya Tanzania ni mwezeshaji pia wa biashara mtandao. Uamuzi wa waheshimiwa mawaziri wa sekta ya mawasiliano wa Afrika kuchagua tarehe 18 Januari 1980 kuchagua mjini Arusha kuwa ni siku ya kuanzishwa kwa mojawapo ya taasisi zenye heshima kubwa barani Afrika, yaani Umoja wa Posta Afrika, lilikuwa ni jambo la hekima. Nchi yetu inajivunia kuwa makao makuu ya PAPU yapo kwenye ardhi ya Tanzania kama ilivyosemwa. Sekta ya habari na mawasiliano imezidi kukua na kuchochea mabadiliko ya kisera katika kusimamia uchumi kwa kuendeleza miamala ya kielektroniki ikiwemo kusambaza na kufikisha bidhaa zinazonunuliwa mtandaoni. Aidha, usambazaji na ufikishwaji wa bidhaa hizi unawezeshwa na posta na mitandao yake. Uhusiano huu umeleta matumaini mapya kwa posta ambayo imekuwa mdau muhimu katika biashara mtandao. Ni dhahiri kuwa biashara mtandao imekuwa kipaumbele cha Afrika yote kama ilivyosisitizwa kwenye azimio la Afrika la mwaka 2020 kuhusu kuibadili Afrika kidigitali. Azimio hilo linataka kuwepo kwa soko moja la kidigitali Afrika ifikapo mwaka 2030, ambapo hapatakuwa na mipaka ya watu, bidhaa, huduma na mitaji barani humu. Wito wangu kwa nchi wanachama wa Umoja wa Posta Afrika, utekelezaji wa azimio hili utafanikiwa ikiwa tu kila mwanachama atahakikisha utekelezaji wake unaanza na nchi moja moja, kisha bara zima la Afrika. Ni kwa dhamira hiyo Tanzania imetunga na kuweka mifumo ya kisera, kisheria na kiusimamizi inayolenga kuendeleza biashara mtandao nchini na kati yake na nchi nyingine Afrika na baadaye duniani kwa ujumla. Hii ni pamoja na kuendeleza uwekezaji na uendeshaji wa miundombinu katika maeneo yote yanayohusiana na biashara mtandao. Hili limefanyika kupitia utoaji wa leseni na uwekaji wa sera na sheria zinazochangia biashara mtandao kama vile sera ya TEHAMA ya mwaka 2016, kutunga sheria ya miamala ya mitandao ya mwaka 2015 ambayo imeboreshwa mwaka 2022, na hivi karibuni mtakuwa mnakumbuka tumetunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022. Pamoja na hatua hizo za kisera, sheria na kanuni, Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara na thabiti wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umechukua hatua kubwa kuwekeza kwenye miundombinu mbalimbali ya kidigitali au ya mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kuliimarisha shirika lenyewe la Posta. Mfano wa uwekezaji kwenye sekta ya mawasiliano ni pamoja na mfumo wa anwani za makazi nchini, mkongo wa taifa wa mawasiliano na miundombinu mingine ya mawasiliano, hasa vijijini ambako asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi. Uwekezaji ambao umewezesha nchi yenye idadi ya watu wa milioni 61 kuwa na laini za simu milioni 58 zinazotumika, na kati ya hizo karibia milioni 40 zinatumia huduma za fedha mtandao na karibia milioni 30 zinatumia internet. Lengo la hatua hizi zote ni kuimarisha usalama, imani, urahisi na ufanisi mtandaoni, vitu ambavyo ni muhimu kwenye shughuli za biashara mtandao. Tunapoadhimisha miaka 43 ya PAPU, Tanzania ina imani kuwa huduma za posta zitawezesha kuibadili Afrika kidigitali kama ilivyokusudiwa katika azimio la Umoja wa Afrika 2020 2030. Mabibi na mabwana, Tanzania imejipanga kuwa kitovu cha biashara mtandao katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya PAPU kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima PAP kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima PAP kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima PAP, urahisi wa maisha.